Yeah, good afternoon Kenyans. Wakenya. Nasikia kuna kitu inaendelea, kuna kitu inaendelea. Watu wa ODM wanataka kupatia mtoto wa the late Sir Charles Ong'ondo Were free ticket for ODM for by election pale Kasipul Kabondo. Wakenya, wacha niwaambie ukweli. Unajua sahii siasa ya sahii iko tofauti kidogo na siasa ya kitambo. Kitambo tulikuwa tunaona ODM kama familia imepoteza mwanasiasa, hapo kwa familia walikuwa wanachukua mtu anapewa direct ticket. Hiyo kitu tuliona kwa nani, kwa the late Tino Kajwang'. Tumeona areas mingi wanapewa ticket, lakini this time round I can tell ODM office ama ODM officials, mkijaribu hiyo Kasipul Kabondo, my friend, mnaenda kupoteza hiyo kiti. Kwa nini mtapoteza hicho kiti? Mtapoteza hiyo kiti cha constituency ya Kasipul Kabondo. Kwa nini mtapoteza hiyo kiti? Kwa nini? Sababu sahii Wakenya wamejanjaruka, Wajaluo wamejanjaruka, kila mahali watu wamejanjaruka. Sasa usiangalie tu, yani ufikirie na narrowly, yani ufikirie tu kidogo. Watu wa ODM, mimi nawaambia ukweli, mkijaribu hicho kiti inaweza enda hata na UDA if you don't take care. Sawa watu wa ODM, unajua wakati mtapeana direct ticket kwa mtoto wa the late Sir Charles Ong'ondo Were, itakuwa hivi, Wajaluo watasimama wengi. Si mtapeana direct ticket, wengi watasimama na independent party, wengine watakuja na party zingine, alafu UDA pia itakuwa hapo. Sasa wakati wale watakuwa wanavutana na the son of the late Sir Charles Ong'ondo Were, alafu huku UDA inafanya ukarabati ya kuingia pale, na utapata UDA MP atakuwa huko Ujaluoni. Na nilisikia Gladys Wanga vile alinguruma sana, na umejua ananguruma na juu ujanja hawa wanasiasa. Hawa wanasiasa, unajua sisi Wajaluo MPs sana sana MPs, yeah, governors, MPs, yeah, senators, women rep. Umejua huko Luo Nyanza wengi wao hawajui siasa, wachache ndio wanajua siasa. Kwa nini nasema hivyo Wakenya? Nasema hivyo kwa sababu unapata ya kwamba every general election wanapewa direct ticket na Raila Amolo Odinga. Kama wewe ni loyal wa Raila Amolo Odinga unapewa direct ticket, ama kama uko na do. Haijalishi kama unajua kupanga ground ama kuongea na watu, haijalishi, ulikuwa unapewa tu direct ticket. But this time round that thing is going to affect those who depend on Raila Amolo Odinga, wale ambao wana praise Raila Amolo Odinga. So hapo Kasipul Kabondo inaweza chomoka na UDA. UDA inaweza chukua hiyo party ya UDA inaweza chukua hiyo kiti. So Wakenya, mimi nasema tu kweli, if they don't take care, watu ODM wapatie the weak candidate, watoe the weak candidate wapatie direct ticket, wanaweza poteza hiyo constituency. Na kupoteza hiyo constituency is very very simple. Very simple. So Wakenya, wacha tuangalie hiyo siasa itakuwaje hiyo Kasipul Kabondo, kwa sababu unajua by next week tutaona watu wataanza kufanya campaign zao. So wacha tusubiri tuone vile itakuwa. Mimi naleta tu opinion zangu mimi hizo vile na analyze siasa. Mimi sijasema yale ambayo nimesema ni ya ukweli, lakini mi ni opinion yangu, alafu nime analyze. Thank you very much Wakenya. Mi naitwa Jahome Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Subscribe, comment, like, then you can share my clips. Thank you. Thank you Wakenya. Nijenge, nijenge, alafu mi pia nikujenga. Asanteni sana. Thank you very much.